Tunamshukuru Mungu kwa neema yake tena tumepata nafasi nyingine ambayo ni adimu kiukweli kuwa na mtumishi wa Mungu kwa mara nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, lakini tunamshukuru na yeye pia aliyetupa nafasi akatenga muda kwa ajili yako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Maisha na Neno TV. Karibu fuatane nasi, ni nini kipo, anaenda kuzungumzia nini, tuwe pamoja. Karibu umsalimie pia.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana. Kwa majina naitwa Apostle Chris kama ambavyo ndugu zangu wanapenda kuniita kanisani. Namtumikia Mungu kupitia huduma ya uimbaji kupitia With God Family, familia ambayo tumeungana kwa kusudio kubwa kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Najisikia furaha sana sana kuwepo tena kwa mara nyingine kupitia Maisha na Neno TV. Naamini kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekusudia kutufundisha siku ya leo. Asante.
Tunashukuru sana mtumishi, lakini tulitamani kujua mambo kadha wa kadha.
Ndiyo.
Na kwenye kipindi kilichopita ulikuwa unazungumzia kuhusiana na mtu namna ya kutofautisha karama, tukatofautisha kipaji, tukatofautisha kipawa.
Ndiyo.
Lakini ukaja kutuambia kitu cha muhimu sana kwamba mtu anaweza kutumia kipaji chake akakichanganya na karama na kikamletea matokeo na akaweka alama duniani.
Ndiyo.
Sasa tulitamani kujua huyu mtu kwa kupitia karama yake na kipaji ambacho amewekewa ndani yake kama muamini sasa anawezaje kutumia karama na kipaji kufanikiwa au vile vitu vikamfanikisha na akiwa ni muamini katika Kristo.
Ndiyo. Okay. Kwanza kabisa nashukuru kwa kunishirikisha jambo nzuri. Kitu cha kwanza kabisa unajua, kufanikiwa, kipaji kinaweza kikamfanikisha mtu. Kinawezaje kumfanikisha mtu? Kuna tofauti kubwa kati ya kutumia kipaji kama mtu ambaye hujaokoka, ambapo wao wanafuata misingi ya dunia. Kwa mfano kama watu ambao hawajaokoka, mimi mwanzoni nilipokuwa natumia kipaji, nilichokuwa naamini kwamba kuna vitu vitatu vya msingi inabidi kuvizingatia ili niweze kufanikiwa kupitia kipaji changu, kwa sababu nimekuwa nikijifunza kutoka kwa watu tofauti tofauti. Cha kwanza nilikuwa naamini lazima uwe na muda wa kutafuta nafasi.
Ndiyo.
Kwa kipindi ambacho nilikuwa sijaokoka nilikuwa naamini lazima utafute nafasi ili uweze kufanikiwa. Unatafuta nafasi vipi? Kama una kipaji cha kuimba, utatafuta sehemu ya kujifunza kuimba. Kama una kipaji cha kucheza mpira, utatafuta uwanja uko wapi, timu ziko wapi, ili uanze kupata nafasi ya kuingia uwanjani. Alafu kitu cha pili itakuwa kutengeneza jina, kwa maana ya kwamba baada ya kupata nafasi, cha pili utaanza kupigana kutengeneza jina. Kwa maana ya kwamba kama ni mwimbaji, baada ya kutafuta nafasi studio, ukapewa nafasi ukarekodi, utaanza kutengeneza jina, maana yake utapeleka nyimbo redioni, utazi upload YouTube, utazi upload sijui Instagram, wapi, hiyo yote ni katika ile kutengeneza jina. Lakini baada ya kutengeneza jina, automatically jina likishatengenezwa, watu wakikujua, tayari kinachofuata baada hapo ni kutengeneza pesa. So hizo process ni kwa watu ambao hawajaokoka, wote wanaamini na ni principle ambayo inawapa matokeo. Umeona, inawapa matokeo. Na nilimsikia kipindi fulani, mimi napenda kufuatilia, hata Mwijaku pia nilimsikia alikuwa anaongea, akawa anasema mambo matatu ya msingi kwenye kuzingatia ili uweze kufanikiwa. Alikuwa anazungumzia in general kwamba lazima uwe na muda wa kutafuta nafasi, lazima uwe na muda wa kutengeneza jina na muda wa kutengeneza pesa. Umeona, na ni kitu ambacho nimeona kweli kina work, yani ni principle ambayo ni formula ambayo ina work. Sasa tunapokuja kwenye jambo ambalo limenifanya nifike kwenye Maisha na Neno TV, ni kitu kingine cha kipekee zaidi, kwa sababu unapomzungumzia mwamini, ni mtu aliyebarikiwa zaidi ya mtu tu mwenye kipaji ambaye hajaokoka. So unapozungumzia mwamini, maana yake hapo unaunganisha karama na kipaji, vyote kwa pamoja vilete impact. Sasa hivi vitu vinawezaje kumletea impact mtu mwenye ambaye ameamini? Kitu cha kwanza kabisa ni neno la Mungu.
Yes, yeah. Jambo ili kipaji na karama ambazo Mungu ameweka ndani yako ziweze kuleta matokeo ambayo ni ya kimafanikio, kwa sababu tunapozungumzia mafanikio kwa mtu mwamini, sio mafanikio ya kifedha tu, na hata mafanikio ya kurudisha waliopotea au waliopo duniani kuja kumfuata Kristo, ndio mafanikio ya kwanza ya mtu mwenye kipaji na anatumia karama yake kuhakikisha anaofikia ulimwengu. So ili uweze kufanikiwa kwa mtu ambaye umemwamini Kristo, kitu cha kwanza ni neno la Mungu, kwa sababu ukisoma Yeremia nafikiri anasema nalitazama neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa maana yes, kwa maana ya kwamba Mungu anapokutazama wewe anaangalia ndani yako umejawa na neno kiasi gani.
Yeremia 1:12.
Kwa hiyo mafanikio ya mtu mwenye kipaji ambaye ni mwamini inategemea sana na uwezo wake ndani wa neno lililopo ndani yake. So naweza kuconclude kwamba utofauti wa mafanikio ya watu waliomwamini Mungu unatofautiana na namna ambavyo mtu huyo anasoma neno. Mungu anapotazama moyo wako anaona neno lake namna ambavyo, yani analiona neno lake kama lilivyoandikwa kwenye maandiko. Moyo wako anaona umejawa na neno, maanake hata kukubariki anakubariki kwa ukubwa, anajua huyu mtu ataweza kuhandle. Umeona? Kwa sasa tunaposema principle ya kwanza lazima uwe na neno, kwa sababu neno ndo litakujengea ule uwezo wa kujua kwamba Mungu amenipa hii pesa kwa sababu ya kazi yake.
Kabisa.
Umeona? Ila ukiwa hujajawa na neno ndani, akikupa pesa nyingi unaweza ukashawishika kuona kwamba dunia ina vitu vingi ambavyo unaweza vikakushawishi na ukajikuta unaenda kufanya kitu nje na kusudi la Mungu. Kwa hiyo neno ni kitu cha kwanza kabisa kwa mtu aliyofanikiwa. Kitu cha pili ni maombi.
Maombi.
Ya mtu yoyote mwenye kipaji na karama ambayo Mungu amempa, kitu ambacho kinaweza kufanikisha kutoa kitu kilicho ndani yake kikaleta impact kwenye hii dunia, sababu impact ya mtu mwamini ni uwezo wa kugusa maisha ya mtu yakamwamini Kristo. Ndio kazi kubwa tulioletwa. Ndio maana kwenye Mathayo pale anasema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, kwa maana ya kwamba kazi kubwa tulionao kama Kristo kupitia vipaji, kupitia karama ni kurudisha watu kwa Kristo.
Kwa Yesu.
Ndio mafanikio ya kwanza. Lakini mafanikio ya pili ndio ile mimi sihitaji kama ni malipo, nasema ni kama Mungu anakutunuku kwa kile ulichokifanya, kwa sababu umekaa kwenye nafasi ya Mungu kukutumia kupitia kipaji chake. Maana yake kama umemruhusu Mungu ayaguse maisha ya watu, na watu nao hawatobaki kama walivyo. Ndio maana mtu unakuta anajitoa mzima mzima, anaweza akachukua gari akaenda kumzawadia mtumishi wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu alikaa kwenye nafasi yake, Mungu akamtumia kugusa maisha ya mtu, akajikuta ameenda kumwombea mtu kapona ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua miaka mingi, amepita kwa waganga wa kienyeji amekosa majibu. Anapokuja kupata majibu kupitia wewe, na ndani yake kuna hela nyingi zilizokaa tu, anaona ni bora nikambariki mtu. Sasa ile ni kama Mungu anakutunuku, sio kwamba anakulipa. So kazi ya Mungu inalipa zaidi, kwa maana mafanikio ya kazi ya Mungu yanakuja kwa Mungu kugusa maisha ya wengine. Hilo jambo la pili.
Pili.
Na jambo la tatu ni mazoezi.
Mazoezi.
Jambo la tatu ni mazoezi kwa mtu ambaye ni mwamini, kwa sababu kipaji unapozaliwa ni kama kitu ambacho kinakuwa kina umbo maalum. Kinakuwa kama ni kitu ambacho hakina umbo maalum. So unapokuwa umekaa kwenye neno, maana yake umekaa kwenye nafasi ya Mungu kukutumia kutokana na kipaji chako ambacho amekupa. Alafu unapokuja kwenye maombi, maana yake unamuomba Mungu akusaidie kuelewa sasa ulimwengu wa kile ulichonacho ndani yako. Alafu sasa unapokuja kwenye mazoezi, manake unaleta shape halisi ambayo sasa ulimwengu unatamani, kwa sababu kipaji ni ule uwezo wa kipekee. Ule uwezo wa kipekee unaonekana sasa baada ya wewe kufanya mazoezi. Kama ni mwimbaji, utajijua kwamba mimi nikiimba sauti hii nakuwa tofauti na tofauti na huyu, nakuwa tofauti na huyu, nakuwa tofauti na huyu.
Na mtu mwingine.
Kwa hiyo mazoezi ni manake sasa hii inahusisha nje. Neno linahusisha ndani yako kukujenga, maombi yanahusisha ndani yako kukujenga, lakini unapokuja kwa mazoezi ni kitu ambacho sasa kinakuja nje. Maanake kwa maana ya kwamba kama ni mhubiri, unapata nafasi kanisani, unapewa nafasi ya kuhubiri pale kanisani, au kama ni mwimbaji unapewa nafasi ya kuimba kwenye praise team. Hiyo yote ni sehemu ya Mungu kutengeneza ili uende ukawalete watu waliopo nje kuja kanisani. Ndio maana ni kosa kubwa kwa mtu ambaye yupo kwenye praise team kuona kwamba pale ndo ameshafika. No, kanisani ni sehemu ya kutengenezwa ili uende sasa kazini ukawalete watu kanisani. Yes, kwa hiyo hayo mambo matatu ni formula ambayo mimi nimeipokea baada ya kuokoka na ninaiishi. Nachojua mimi ili niweze kufanikiwa na mtu yoyote ambaye ananizunguka mimi na amemwamini Kristo, naamini kabisa maombi, jambo la kwanza. Jambo la kwanza ni neno la Mungu, jambo la pili ni maombi, na jambo la tatu ni mazoezi. Unaweza ukawa na vitu viwili, lakini ukipuuzia mazoezi bado hautojitengeneza kuwa na utofauti. So hata kwa wachezaji wa mpira, anapoanza kucheza mpira, anapoanza for the first time kuja uwanjani, anaweza akawa hajui control, hajui chenga, lakini the way anavyoendelea kufanya mazoezi, anavyoendelea kufanya mazoezi, anajikuta kuna vitu mwili wenyewe una respond. Unataka kufanya kitu fulani, mwili unakubali. Unataka kufanya chenga fulani, mwili unakubali. The same issue hata kwa waigizaji pia. Ukiambiwa hapa, nikiambiwa mimi hapa leo toa machozi, inanichukua muda mrefu kutoa machozi.
Right.
Lakini nikija kwenye mazoezi ya kuigiza, nikakaa muda mrefu na wataalamu wa kuigiza, sijawahi kutoa machozi, naweza lakini naweza kufundishwa kutokana na kwamba wao wanajua jinsi gani ya kumshape mtu mpaka afikie kiwango ambacho anaweza akawa muda wote mbele ya kamera chap anatoa machozi. Yeah, kwa hiyo hicho ndicho ambacho nakiamini kuhusiana na kipaji pamoja na karama. Kwa hiyo kwa kifupi, mtu mwamini ni mtu ambaye anatakiwa kuleta matokeo makubwa sana kwenye ulimwengu, kwa sababu yeye amepewa kitu cha ziada. Kipaji, hata ulimwengu una watu wenye vipaji na wanaufurahia. Na kuna wengine pia wanafikia wakati wanaona kama waamini hawana kitu kikubwa kama waliopo duniani, ila ukweli ni kwamba mwamini ana kitu cha tofauti zaidi, kwa sababu mbali na kipaji kuna kitunuku nyingine ambayo Mungu anakutunuku baada ya kukuamini, ambayo ni karama, ambacho ni kitu kikubwa zaidi ambacho sio kila mtu anaweza kukipata.
Sasa unamsaidiaje? Kwa sababu unamsaidiaje mpenzi mtazamaji wangu kwa namna ambavyo naweza nikawa najiuliza, lakini haya maswali nimekutana nayo sehemu nyingi au tofauti tofauti.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wao wanadhani kwamba watu waliomwamini Kristo pamoja na kuwa wana kipaji, pamoja na kuwa wana karama ndani yao, lakini watu wengi wanachukulia kwamba wakiwa wanatumika upande wa Mungu sana sana ni kama kuna mateso.
Okay.
Wakati kipaji ukiangalia hata walioko duniani inawezekana kwa wanapitia changamoto tofauti tofauti, lakini mara nyingi kinaburudisha. Mara nyingi Mungu amempa huyu, sio kwamba hataabike, apate tabu, apate shida, lakini kuna ile hali, mfano ukiniambia ya ile ya uchekeshaji, yeye amepewa ile waburudishe watu.
Of course.
Kwa hiyo kupitia kipaji chake sio kwamba akutani na changamoto, lakini anaburudisha watu na yeye anaburudika.
Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Sasa kuna wengine wanahisi kwamba kwa kutumia karama zao na wamemwamini Kristo na vipaji vilivyoko ndani yao ni kama taabu au atateseka sana.
Kabisa kabisa. Yeah, okay.
Yaani huyu unamsaidiaje? Maana kuna wengine mentali zao zimekaa hapo kwamba yani kwa upande wa Mungu ni kugumu, kwa kweli ni kugumu.
Yani hilo ndo kwa kweli mi niwe nazungumza hili kwa sababu nime experience pande zote mbili. Mimi nimeanza kuwa msanii kabisa ambaye nina ndoto, yani nikiwa mdogo natamani kwamba siku moja nije kuwa msanii, na ikafika wakati nikaja kufanya na watu ambao mimi nilikuwa nawaota na nilikuwa natamani mtu kama Mr. Blue, Dully Sykes, Rich Mavoko, ni watu ambao nimefanya nao kazi kabisa na wenyewe wakiwa wanaamini kwamba huyu mtu yuko talented. Na hata ukizisikiza hizo nyimbo, unajua kuna nyimbo mtu anaimba afu anagundua kwamba huyu mtu ana kitu cha tofauti ambacho mimi sina, hadi anaku appreciate. So nimefanikiwa kufanya nao kazi, nikaishi huko, baadaye nikaja kuwa mtangazaji redioni. Miaka 3 niko redioni mtangazaji, naona redio inaanza mpaka inafikia kipindi changu kinakuwa popular mtaani, manake kwenye experience ya utangazaji pia ninayo, na nimeaishi maisha umaarufu kwa maana ya kwamba kama msanii, kwa sababu hao watu nilifanya nao kazi, sio kwa sababu nimemlipa, no, tunafanya kazi, tunaishi nao, najua maisha anayoishi, umeona, na wafahamu vizuri.
Unayo.
Kwa maana nilipokuwa redioni pia nilikuwa pia promoter wa mziki wa Bongo Flava. Nimeandaa show nyingi, nimeandaa show ya Mr. Blue mkoa wa Ruvuma, nikaandaa show ya Ben Pol, nimeandaa show ya Belle 9, nimeandaa show za wasanii wengi mpaka sasa hivi wanaita Chaka Tuchaka, lakini sisi ndo waanzilishi. Yani mwaka 2013 leo ndo Chaka Tuchaka imekuwa maarufu sana, ni neno maarufu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nataka nikuoneshe experience niliyoipata nilipokuwa naishi kama mtu wa Bongo Flava na experience ninayoipata sasa hivi ninapomtumikia Mungu. Ukweli ni kwamba nilichogundua ni kwamba kipaji Mungu anaweka ndani ya mtu, ila mali ya hicho kipaji ni Mungu mwenyewe.
Kabisa.
Umeshaelewa? So ukiwa nje kwenye Bongo Flava ndo anateseka zaidi, kwa sababu Unatumia anayekitumia kipaji sio aliyekiumba, aliyekiweka ndani yake, sio aliyekiweka ndani.
Sio aliyekiweka ndani, uko nje na kusudi tayari.
Ehe, unaishi nje ya kusudi. Maana yake sasa uko nje ya kusudi unapoishi, inabidi ufuate mfumo ambao umetengenezwa na watu. Umeelewa? Tofauti ya mtu mwenye kipaji ambaye ameokoka ni kwamba yeye anakaa ndani ya Kristo, na Kristo ndo anayempa njia, na hata nyimbo pia. Kwenye maombi watu wanaomba na wanapewa nyimbo.
Kabisa.
Yani anapewa nyimbo imekamilika kabisa, ananena kwa lugha, akija kuimba anaimba tu katika namna ya kawaida, na ndo nyimbo nyingi zinazogusa maisha ya watu, zinazobadilisha maisha ya watu. Nyimbo nyingi ni nyimbo ambazo watu wamepewa wakiwa kwenye maombi. Umeona? Sasa huyu mtu wa Bongo Flava, mimi siwezi kusema kwamba eti huko ndo kuna raha. Hakuna raha kwa sababu nime experience, nafahamu maisha ya watu maarufu wanavyoishi, nafahamu ilivyo shida kwenye kupata nafasi ya kufika kwenye ndoto unazozitaka, kwa sababu ni mifumo ambayo imetengenezwa na watu alafu haiko wazi. Ndio kitu kibaya. Mifumo ya mziki wa Bongo Flava wenye watu wanaotamani kufikia ndoto zao, mifumo yao haiko wazi, kwa maana ya kwamba unaweza ukaenda Clouds ukataka kupromote nyimbo yako, lakini haujui umfuate nani. Umeshaelewa? So nachokiamini kwamba kumtumikia Mungu ni raha zaidi, kwa sababu unaishi kwenye kitu ambacho yani unamtumikia aliyekiweka hicho kitu ndani yake. Kwa kitendo tu cha kumkiri Kristo kwamba mimi nimeamua kumkiri Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maanake umekubali kwamba kila nilichonacho ndani yangu niko tayari akitumie, na kukitumia yeye, maanake wewe unanufaika zaidi, kwa sababu atagusa maisha ya watu wengi. Anapogusa maisha ya watu wengi, yani kuna amani inayotokea pale unapogusa maisha ya watu, hata katika maisha tu ya kawaida. Unapofanya kitu mtu ukagundua huyu mtu amefurahia au amejisikia amani moyoni mwake kwa sababu nimefanya kitu kwenye maisha yake, kuna amani fulani unaipata ambayo imepitiliza. Sasa je, inakuwaje pale ambapo Mungu anagusa maisha ya mtu fulani kupitia wewe?
Na wewe kwako inakuwa ni raha.
Yes. Kwa hiyo ndicho ambacho mimi na experience. Watu wengi wanabeza watumishi wa Mungu kwa sababu hawajaonja raha ya wokovu. Na kuna
Au kama wameonja lakini hawajapata ile halisia.
ule uhalisia wa maisha ya wokovu. Na kitu kingine nafikiri pia ambacho kinakuwa kigumu ni kwamba unapokuwa umemkiri Kristo, maisha yanabaki yale yale. Maisha sio kwamba yanabadilika eti kwamba utaishi mbinguni.
Hapana.
Unakuta uko duniani, hustling zako za kutafuta hela ni zile zile, ila kilichobadilika ndani yako ni namna unavyoendelea kulisoma neno, linaendelea kukutengeneza, kwa sababu neno ni kama ni sawa na umeshika vikombe viwili.
Zinaendelea.
Huku umeshika kikombe cha maji machafu, huku umeshika maji masafi. Unapoyatia maji masafi kwenye yale maji machafu, yale maji machafu yanamwagika, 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 yanafika wakati yanabaki maji masafi kwenye kile kikombe cha maji machafu.
Machafu.
Ndivyo ambavyo neno la Mungu lipo. Unapoendelea kusoma ni kama unaendelea kutia maji masafi kwenye maji machafu, sababu tunaitwa tukiwa wachafu, hakuna aliyeitwa akiwa msafi. Kwa hiyo unapoendelea kusoma neno linakutengeneza kuelekea kule ambako unaweza ukaishi kwa amani zaidi. Sasa kwenye kipindi cha kuendelea kumwaga maji machafu yabaki maji masafi, hapo ndipo panakuwa pagumu, kwa sababu maisha unaona yale yale, hamna kinachobadilika, lakini katika uhalisia, katika ulimwengu wa roho ni mtu mpya. Na the way unavyoendelea kusoma Biblia, la ya Biblia unapoendelea kuisoma, kuna kaamani fulani unakapata hata kama maisha ni yale yale.
Amen. Kwa kweli umenibariki sana. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Maisha na Neno TV, vitu ambavyo unahitaji kuvizingatia na kuvikumbuka bila kuvisahau kwenye uamini wako au kwenye wokovu wako.
Amina.
Neno ni msingi jamani.
Yeah.
Yaani ukitoka kwenye msingi wa neno tayari umepoteza hata kusudi la Mungu ndani yako, kwa sababu kilicho msingi tayari umekipoteza.
Kabisa kabisa.
Hebu jaribu kujipima. Wakati wewe unatumia karama iliyoko ndani yako na hicho kipaji ili kufanikiwa au kuleta matokeo unapotaka kuwagusa watu wengine, misingi yako ni nini? Je, wewe ni mtu wa kusoma neno la Mungu, unalitafakari ipasavyo, unajua kwamba unatakiwa kusimama kwenye msingi wa neno? Lakini kitu kingine, inawezekana ukawa unasoma neno la Mungu unalielewa, kwa sababu kusoma ni kitu kingine na kulielewa ni kitu kingine. Lakini kitu cha pili, wewe kwenye kuomba ukoje?
Kabisa kabisa.
Maombi unayapa kipaumbele kiasi gani? Kwa sababu mambo yatokei tu ili mradi yanatokea au ili mradi tunayaona, kuna mahali yanatengenezwa. Wewe huko naendaga?
Mahali pasiri unaendaga kuzungumza na Mungu ili Mungu akutumie kama anavyotaka sasa. Ili Mungu akushepu kama anavyotaka uende kugusa maisha ya watu wengine. Ili Mungu atumike ndani yako kugusa maisha ya watu wengine. Unaomba, maombi unayapa kipaumbele, lakini mazoezi ni ya muhimu. Sawa, yako nje, lakini inahitaji kufanya ili Mungu atukuzwe ndani yako. Kinatoka kitu kilicho bora. Ni kweli una msingi wa neno, ni kweli unaomba, usiache mazoezi. Kwa sababu ya nini? Mungu anataka kutumia katika viwango kulingana na namna ambavyo yeye yupo. Mungu tunajua ni bora, na siku zote anatamani awatumie watu wake kupeleka kilicho bora kuwahudumia watu wengine. Usisahau jamani, mimi nimebarikiwa, na wewe je? Mtumishi wa Mungu, kwa kweli tumepata madini ambayo kikweli Mungu tu ndo apewe baraka, azidi kutunza.
Amina. Amina, amina.
Umebarikiwa sana. Naamini na wewe umebarikiwa.
Amina, kwa kweli nashukuru. Amina, kwa kweli nashukuru sana sana, mbarikiwe, najisikia furaha. Nafikiri wakati mwingine pia tukipata nafasi tutazungumza vitu vingi. Mungu ni mwaminifu na ndio maana ametupa hii platform ya kuendelea kujifunza vitu vya kweli, kwa sababu kweli ndio inahitajika kwenye ulimwengu. Barikiwe sana sana sana.
Asante sana. Yaani nimebarikiwa.
Amina.